Bana, michezo ya Ngao ya Jamii imetamatika. Kubwa zaidi tupo station tunaendelea bado kuizungumza michezo. Na mbele yangu ni mashabiki wa klabu ya wananchi Young Africans, mabingwa wa Ngao ya Jamii. Blaza, kwema?
Kwema, vipi hali mzee?
Nzuri.
Tunamshukuru Mungu tumeamka kama unavyotuona ma champion. Tuko vizuri, tuko na morali. Station kama unavyoona imeripuka, taharuki kubwa, lakini yote kutokana na Yanga. Yanga naomba serikali ingilie kati katika hili kwa sababu hii taharuki inayoleta inaweza ikaleta uvunjifu wa amani.
Kwamba taharuki ipo kiupande gani?
Si unaona makundi watu tofauti tofauti, kila mtu anaongea hili. Nimekutana na Masatu leo anaongea hoja ya kipumbavu eti Yanga tunatumia madawa. Kwa maana ile level ashaiona kama ile level ya Yanga haiwezekani.
Kwamba wameshaanza kuleta chokochoko kwamba kwa ubora kwamba kuna kitu.
Kabisa bla, mimi nimeshangaa kabisa. Alafu unajiita mtu wa mpira eti Yanga inatumia madawa leo hii tena. Mlikuja na slogan ya uchawi mmeshindwa. Umenielewa bwana kwamba Yanga inatumia uchawi. Leo hii sasa hivi mnatuambia tunatumia madawa. Sasa tufanye lipi jamani ili mtukubali? Tufanye kitu gani ili mtukubali? Sasa hao ndio watu wa mpira wa Simba. Ndio maana nakwambia taharuki imeshakuwa kubwa hapa. Watu wamekaa kima group. Hii yote Yanga.
Bana, sawa, umezungumzia kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo umetamatika, lakini Faisal Salum ni kama tunaweza kusema kwamba ana bahati mbaya na wananchi Young Africans. Pengine anapoanza kufunga goli, pengine kuna mambo ambayo anayafanya ila ajue baadaye kinaenda kutokea nini. Pengine hii si mara moja wala mara mbili inawahi kumtokea sasa. Pengine Faisal na Yanga ni kama wana ugomvi fulani bado haujaisha kwa hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa.
Sio ugomvi, niseme ni discipline. Fei anashindwa kutuheshimu kwa sababu kwanza ni kijana wetu, tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe. Sisi ndio tumemfanya kuwa Fei kama Fei. Lakini mara ya pili anafanya hii. Mwisho wa siku tunamuonyesha kwamba sisi ni wakubwa zako. Simeelewa bwana, alifanya kule Amani Stadium kama unakumbuka, alitufanyia hivi. Alafu akapiga uwanja mzima yani. Yaani kwamba wote tukome. Sijui umenielewa ndo maana yake. Ile ya juzi maana yake ilikuwa nini Kashumita? Alikuwa anakatika sijui na nini pale.
Ya jana.
Sasa Yanga unapomchokonoa ile ndo asali yake brother. Hapo sijakwambia umemwekea kombe mbele. Sasa nafikiri ana kitu cha kujifunza kwamba Yanga, kwa sababu hata mwishoni niliona kuna clip yake moja ametukubali. Sasa kutukubali haitoshi peke yake, na heshima awe nayo. Bado kijana mdogo sana, afu career yake bado inaendelea. Unapo ivunjia heshima taasisi kubwa kama Yanga, unatafuta matatizo brother. Kwa hiyo tuliona jana mwisho wa siku tumeonyesha ukubwa wetu, chuma 4 Azam kachukua.
Pengine sasa kwa namna mchezo ule wa jana ulivyocheza umekuwa ni tofauti sana na ule mchezo wa siku ya wananchi. Pengine kipi jana kimekufurahisha zaidi?
Nilifanya interview before, nilisema finali ya kesho itakuwa kama ya Zanzibar. Kesho dakika 90 tutaziamua. Kwa nini niliongea vile? Kwa sababu tuna aina ya wachezaji ambao wanaita matokeo, tuna quality pia. Yaani jana sasa ndo quality imezungumza. Sijui umenielewa? Quality imefanyaje? Imezungumza. Nilikuwa namwambia jamaa pale, tuna wachezaji ambao wanaweza kaamua dakika 15 wafanyeje, second half wafanyeje, dakika 45 wafanyeje. Kwa hiyo quality ya jana bila shaka no doubt. Refa alikuwa fair, yaani hakuna lawama sehemu yoyote, magoli yote yamefungwa kitaalamu na kifundi na wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi. Wamefanya vile.
Nadhani umewatazama, lakini nafasi ya ligi imebakia vile vile. Kuanzia nafasi ya kwanza hadi ya nne, msimamo umeendelea kuwa vile vile. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kushika nafasi ya tatu. Kwa namna jicho uliochora, wapinzani wanakuja kuonyesha kitu ama ushindani katika ligi.
Simba kwangu mimi bado, kwa sababu nimwafuatilia jana ile mechi yao ya saa 8 ile. Yaani kuna vitu kitaalamu ukiviangalia, ukiangalia kishabiki utaongea kuongea, lakini ukiangalia kwa sababu gani? Angalia Yanga imepata nafasi 5. 3 wametia kambani. Hii ndio aina ya quality ya wachezaji ambao inatakiwa. Kosea nafasi moja, shinda moja. Umeelewa bwana? Kosa moja, shinda mbili. Angalia Mukwala jinsi alivyofanya. 3 times anaenda kwenye goli, mipira inamgonga. Mwangalie kile kijeba kile kimutare, kijeshi mutare, mnasema na miaka 22. Anakimbia tu. Mipira inamgonga gonga. Sasa unashangaa ndo aina ya wachezaji hao wanaenda kucompete kwenye Confederation. Ndo aina ambao wachezaji wanacompete kwenda kwenye ligi kweli. Kwa hiyo ukiangalia kitaalamu unaona kabisa kuna sehemu kuna tatizo. Combination bado haijafiti. Sio umeelewa? Ukiangalia kwa mmoja mmoja, labda yule beki wao nani yule? Kijiri. Kijiri nilikuwa naona kidogo anapanda anashuka. Umeona bwana? Anafuata kama nyao za Shadrack Boka. Umemwona alikuwa anafanya jana? Yaani ana press mpaka wachezaji unasababisha mtu anajifunga. Sio kitu kidogo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Simba bado kuna tatizo. Kukosa referee ile mechi ambayo nani walikuwa wanakula chuma kama hizi rafiki yangu ambazo tumemfanya jana. Honest tukiongea kimpira. Angalia goli alokosa Dube lilogonga mamba, angalia la Clement, umeona chuma 4 zilikuwa. Kwa hiyo referee kama angekuwa wa jana yule, nafikiri Tungepata sasa level ya kutuheshimu zaidi.
Kwamba unakiri kwamba Simba aliingia kwenye mechi ya Yanga akiwa amepania?
Amekamia sana. Na ukifuatilia ile game, angalia wachezaji baada ya game walikuwaje. Nafikiri hata kulala kama tungewachunguza jinsi walivyolala, ungeona kabisa. Sasa ukitaka kujua Yanga bora, angalia tumecheza mechi na Simba imekuwa vile. Alafu siku ngapi zimeenda mbele kabla ya finali? Silikuwa tarehe 8, si ndio? Finali tumecheza lini? Jana, si ndio? Ukihesabu ni siku ngapi hapo? Kwamba kama Yanga tungekuwa tuko tuna uwezo mdogo, basi game ya jana tungekuwa tuko under performance. Lakini tumecheza game juzi tu hapo. Alafu angalia mziki aliopelekewa jana. Mtu ambaye ndo tunaweza compete naye kwenye ligi, kamesajili vizuri na kafanywa vile. Ana wa Colombia na watu gani umeweka hela ya maana, lakini ubora umeongea.
Bwana ndugu yangu, tunaona baada ya mchezo kutamatika ni kama Engineer Hersi kamsamehe kijana akaenda kukumbatiana naye.
Hiyo ni tafsiri ya mtu mkubwa. Ukiwa mkubwa na mambo unayofanya ni ya kikubwa. Nataka niwakumbushe kidogo. Dar es Salaam Young Africans ni jitu moja kubwa sana, ndio maana tukatoa slogan. Tunasema wewe uogopi. Wewe uogopi ina tafsiri kubwa na napana. Sema watu walichukulia kama kibwagizo cha ubaya ubwela. Jana Yanga anataka kwa ule ukubwa wake. Tunampiga mtu anayeingia kwenye mfumo kutokana amekujaje. Ukija unapiga ngumi, tutakupiga kwa mfumo wa ngumi. Sasa Azam tulikuwa kwanza tuna deni lake. Wakati tuna masuala yetu na Mamelodi, tukachezesha vijana wakacheza anabafisi, Azam akatufunga uwanja wote. Tukamwahidi kwamba tunakwenda kukufunga, kukushikisha adabu. Ukiingia kwenye mfumo lazima uchukue. Hiyo haina doubt. Na kukumbusha kipindi cha kwanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika kama ya 30, Pacome alikuwa anacheza kama beki wa kulia. Kama umeangalia ule mpira, alikuwa anacheza kama beki wa kulia. Hiyo yote ni kujaribu kutengeneza kwamba Yanga tunao uwezo kucheza mfumo wowote wakati wowote. Sisi wakubwa,
Yes.
timu kubwa, mambo makubwa, na inaweza kufanya maamuzi makubwa. Sasa hatuwezi kuwa tunashindana na mtoto kama Fei. Fei kutaka kumdhibitishia kwamba tunaweza tukamtumia mtu yeyote wakati wowote. Tumetaka atakayesawazisha goli la Fei au naye ametoka Azam kama Fei alivyotoka Yanga. Tukamtuma Dube akamaliza shughuli.
Bila kuleta mambo mengi.
Nafikiri umeona ilivyokuwa. Ilikuwa kama tuna exchange.
Yes.
Amechukua Faisali akatufunga goli, akaenda kukatakata viuno vya Kizanzibari. Basi tukamchukua Dube Prince, tukamwambia naomba amalize kazi ile kusudi tufanye vice versa. Alafu tuanze kupiga boli. Wakaingia kwenye mfumo wakala chuma 4. Hiyo ndio maana halisi ya neno wewe huogopi. Sasa ligi inaenda kuanza. Watu wameshabadilisha kauli hapo, wanasema tunatumia nini? Tunatumia nini? Madawa.
Madawa, drugs.
Sasa drugs tuongeza nguvu kwa sababu ile pumzi yetu haikati.
Sasa
Hata ungetaka tucheze dakika 120 Yanga tunakwenda. Sasa tuna wanaobaki kwenye bench ni kama waliokuwa uwanjani. Anayetoka na anayeingia wanafanana. Kwa hiyo jamani, mkubali na nyinyi waandishi mjaribu kuwafafanulia watu, muwape airtime, muwaeleze kwamba Yanga ni jitu kubwa, tena kubwa kuliko kama rais wa nchi aliwahi kuingia kwenye media akatangaza tena live akasema leo nimeamini kwamba Yanga ni timu kubwa.
Sawa kabisa.
Wewe nani?
Mr. President.
Wewe nani? Mama amesema wewe ni mkubwa, wewe nani? Sasa ukubwa wetu nataka tuuonyeshe kwa vitendo. Faisal yule ni mtoto. Akija hata leo tunampokea. Anaweza kakaa kama wenzie kina Chama. Toka huko akiwa star anakuja kuingia dakika 75. Hiyo ni Dar es Salaam Young Africans.
Lakini unapokitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba tunasema hizo level nyinyi mshapita. Tunakumbuka level za kina Ipe kwa namna ya Steven Mukwala ambacho anakifanya hivi sasa, ndio kile tunasema kwamba kikosi bado hakijapata muunganiko mzuri.
Sio muunganiko tu. Kifupi ni kwamba uwezo wao bado ni mdogo. Ndio maana mimi naiangalia taswira ya ligi kuu ya mwaka huu. Uwezekano wa Simba kupata nafasi ya tatu nao una hatihati. Sasa nimemwangalia Mashujaa, nimeona mpira wake mkubwa.
Kwamba Mashujaa ni zaidi ya Simba.
Ile ndi sana. Kwani hujui alichokifanya mwaka jana hujui? Ndio maana mimi katika michezo yake juzi alikuwa na mechi ya watu kutoka Burundi, amewafunga, anaonyesha kiwango kikubwa. Kwa hiyo Simba ajiangalie nafasi ya tatu, anaweza akaikosa mwakani. Ajipange. Wale watu wanajigonga gonga uwanjani, kumbe alikuwa ametukamia siku ile. Ndio maana tukapiga goli. Kwa sababu tuliona tukicheza kwa nguvu. Tuna target. Yes. Na referee alikuwa familia. Tulikuwa na sisi tuna target. Tuna mashindano ya kimataifa mengi, tuna nini. Kwa hiyo tukaona hapana, ili tuweze kulinda status case, ngoja tucheze, tutafute matokeo. Sio kumshikisha adabu kama Azam. Azam tumemshikisha adabu kwa sababu hana adabu. Huwezi kutufunga goli sisi tukatia viuno kama feni. Lazima tukupe.
Wanasema Simba hii ikiunganika itakuwa ni timu tishio sana.
Kuunganika vipi kwani bana, timu ya taifa wanaunganika wiki moja na wanaenda kuchukua bingwa dunia. Itakuwa Simba Sports Club imeunganika mwezi mzima.
Alafu kwa wachezaji gani?
Kwa hiyo wachezaji naongea, hamna mchezaji pale.
Hamna quality, hamna quality.
Na mimi nina timu yangu inaitwa ya academy iko Yombo, inaitwa Talent. Kama Talent tunajipanga vizuri, Simba anaweza akachukua goli mbili. Sina kueleza.
Acha utani.
Mimi nataka kuomba mechi ya kirafiki mimi. Talent Yombo.
Utawa disqualify.
Hapana. Tunawaomba mechi ya kirafiki kwa sababu hawajui.
Kuna watu taifa walikuwa wanaongea vingine, hapo wameongea vingine.
Jana amemhoja anasema nimeshinda.
Kisugu
Jana nimemwona kwenye mahojiano. Nimeona naona Azam amecheza chini ya kiwango, leo anatuambia sio timu tunatumia madawa. Kwa hiyo lazima tuheshimiwe. Ninachowasihi tunaoshirikiana nao lazima wafikie sehemu watuheshimu kwamba sisi ni wakubwa.
Bana, sawa, tumalizie sasa kwa neno la mwisho, pengine kwa namna timu ambavyo unaiona mwendelezo ambao wanacheza, kituo ambacho kinafuata sasa ni ligi kuu soka Tanzania bara. Kipi ambacho unakiongelea kwa upande wako wa wananchi ama mashabiki zako kwa upande wa wananchi Young Africans pamoja na wapinzani wako, nini ambacho hasa unawasi?
Ambia Kagera. Wananchi nawaambia kitu kimoja, kikosi chetu kimeonekana, tumecheza mechi ngumu zimeonekana. Umeona bwana, tumechukua kombe la Toyota Cup. Umeona bwana. Mafanikio yetu tuliokuwa nayo hayajaja kwa bahati mbaya. Yamekuja kutokana na uongozi bora chini ya Engineer Hersi na GSM ambao tuko nao, sajili bora ambazo tumezifanya, umeona bwana. That's why tuko hapa sasa hivi. Umeona bwana. Chengine matarajio makubwa tu ya kwenye ligi. Tunaanzia Bukoba nafikiri, Marathon ndio inaanza sasa. Waliosajili na wasio nani wataonekana. Umeelewa bwana? Kilichobaki hapa, unajua ngombe Putin alishawahi kumwambia Ukraine, kuna muda mtu asipokuheshimu unachukua heshima yako kwa nguvu. Ndio Yanga sasa. Sisi umeelewa? Yaani hawa kimoyoni wanatukubali. Lakini ukiwapa mic kama hivi ndio wanajifanya oh Yanga hivi na hivi na hivi. Sasa tutachukua heshima kwa
Tunachukua nguvu.
Kweli wanaujua.
nguvu. Ukweli wanaujua. Brother, leo ile Yanga mwambie hata mtoto mdogo. Anakutajia. Mimi jana mwanangu ananiambia Debora, nikamwambia Debora mwanaume huyo mwanangu, huyu hapo huyo Fernandez. Yaani mtoto mdogo naye anatia akili ya kunani. Sasa pumba na mchere muda si mrefu.
Kwamba
Shehe nawapa mechi 6 za Simba kwenye ligi.
mtu asipokupa heshima, mtu asipokupa heshima, mtu asipokupa heshima, unachukua ile heshima yako, kwa sababu heshima ni haki yako, kwa sababu ya uwezo wako ulionao.
Lawama sasa hivi zitaanza. Kama hajafukuzwa unachukua kwa nguvu. Kwa nguvu Unachukua kwa nguvu ndio tunaenda kuwafanyia. Mechi 6 za kwenye ligi nawapa Simba. Majibu sasa mtaanza kupata kwamba hapa hamna kitu.
Kwamba Fadlu Davids na yeye
Sajili za kuokota zile, umri mmeongopa, mna vijana. Si tumewapiga nani?
7 ametumia kuna Msimbazi.
Tumewapiga na Kaizer Chiefs wana watoto wa miaka 19. Niliwaambia wale vijana tumewapiga.
Usajili wa bilioni 7, lakini kwa upande wa Simba
Bilioni 7 kutoka wapi?
Kapewa nani?
Bilioni 7 anaitwa Mohamed. Mohamed huyu unamjua mimi alitambulisha familia yake pale. Kwa sababu ndo mwenye timu ujue. Simba sio hawa, Simba ya Mohamed kashasema Simba kainunua. Na hakuna mtu anaye object hiyo kauli.
Na ndio maana na usajili wao kwa upinzani.
Mohamed atoe bilioni 7. Mohamed alikuwa anaambiwa na Benchika bwana kipindi kile kocha anamshauri bwana bosi, kule Afrika Magharibi kuna wachezaji dola 300,000 na nini. Mohamed anamuitikia Benchika. Yaani unajua Benchika kwa dola 300,000 kama kwa Mo kama nani. Si umeelewa? Kamwambia nitakutafuta. Salamu alaykum. Ndio aje kutoa bilioni 7. Acheni masiara nyinyi.
wala wale wachezaji wa bilioni 7.
Acheni masiara. Shehe hakuna mchezaji wa milioni 100 pale. Wahesabu wote akina Fernandez, akina sijui Josh Mutale, yule Debora, umeona bwana Mukwala.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana bwana.